Shukran sana Austere Malivika, na bila shaka unaendelea kujipanga zaidi kabisa ili kutupeleka kule tunakokwenda kuelekea kwenye uchaguzi wa Disemba 23. Serikali ya Zimbabwe inapanga kuwalipa fidia wakulima wazungu ambao ardhi yao ilichukuliwa na serikali katika miaka ya 2000. Lakini wakulima hao sasa wanasema kiasi cha dola milioni 53 kilichotolewa hakitoshi na kwamba lazima ardhi hiyo irudishwe kwao. Tusikilize taarifa ya Columbus Mavhunga kutoka Harare inayosomwa hapa na Harrison Kamau.
By him having
Mwaka wa 2008 serikali ya Zimbabwe ilichukua shamba la familia ya Ben Frith lililoko kwenye mlima wa Camel katika wilaya ya Chegutu kusini magharibi mwa Harare. Ugawaji mpya wa ardhi kutoka kwa Wazimbabwe weupe kurudi kwa weusi ilikuwa sehemu ya kuridhia ukiukaji wa haki wakati wa ukoloni. Lakini unyakuaji huo wa ardhi bila fidia ulisababisha vikwazo kutoka kwa mataifa ya magharibi na ikaongeza hali duni ya uendeshaji wa mashamba uliopelekea kuanguka kwa uchumi wa Zimbabwe. Ben Frith ni mmoja wa aliyekuwa mmiliki wa ardhi nchini humo.
It's very sad to see it in the
Inahuzunisha kuona hali ilivyo sasa, lakini licha ya kuwa wamebomoa majengo yaliyokuwepo, misingi yake ingalipo.
Shirika la kibiashara la wakulima la Zimbabwe limekaribisha hatua ya serikali ya kufidia karibu wakulima 4,000, wengi wao wakiwa wazungu kama vile Frith. Lakini wakulima hao wanasema dola milioni 53 ni kidogo sana. Waziri wa fedha na maendeleo ya uchumi wa Zimbabwe Mthuli Ncube anasema bado wanajadiliana kuhusu makubaliano ya mwisho.
We have received a figure from the farmers in terms of the amount.
Tumepata namba kutoka kwa wakulima ya jumla ya jumla ya kiasi wanachotaka kulipwa. Sisi kama serikali pia tuko katika hatua ya kukamilisha uchanganuzi wetu wenyewe usiofungamana na upande wowote juu ya maboresho kwenye ardhi. Tuko karibu sana kukamilisha.
Peter Knife ni mmoja wa wafugaji waliopewa ardhi na serikali, lakini anasema angependa kuona ardhi hiyo ikirudishiwa wakulima weupe kama Frith. Alipohojiwa alisema wakulima waliopewa ardhi hizo wanateseka na kwamba ni bora wamiliki wa awali warejeshewe ardhi yao bila kufidiwa. Anasema kuwa hilo likifanyika ataondoka msituni anapochunga ng'ombe. Hata hivyo, wadadisi wanasema kuwa huenda serikali isirudishe mashamba kwa wakulima wazungu kwa kuwa hatua hiyo itachukuliwa kama hujuma kwa hatua zilizopigwa za kusahau ukoloni. Serikali kwa upande wake inatumai kuwa kwa kuwafidia wakulima itakuwa inaheshimu haki zao na labda kupelekea kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa na mataifa ya Magharibi.